Nakumbuka ilikuwa mwaka 2014 nikiwa na umri wa miaka 25. Nilikuwa na mishemishe zangu za hapa na pale mjini, nikijipambania kwa nguvu zote ili kuyafikia malengo yangu maishani. Wakati wa mamangu alikuwa anasisitiza sana niolewe, lakini kwa upande wangu ndoa haikuwa kabisa kwenye orodha ya vipaumbele. Nilihisi bado nina safari ndefu ya kutimiza ndoto zangu na ndoto ambazo nilikuwa naziota tangu nikiwa mdogo. Kwa wakati huo nilikuwa nimepata ajira rasmi kama daktari wa watoto katika hospitali moja kubwa kule Arusha. Kazi ile ilikuwa ni kama baraka ya pekee katika maisha yangu, lakini kwa mama ilikuwa ni kigezo kikubwa cha kuniambia kuwa sasa ni wakati wa kuolewa. Eti mwanaume atakayenioa ndo ataniongoza na kunihimiza kupambana. Nikamwambia ukweli kwamba huyo mwanaume hakuwepo. Huyo mwanaume hakuwepo kunihimiza wakati nasoma, kwa nini anihimize kufanya kazi wakati ni jukumu langu? Sikuhitaji mtu wa kuniongoza, bali niliamini naweza kujiongoza vyenyewe vyema tu. Hata hivyo nilimwahidi mama kwamba nitafanya maamuzi hayo ya ndoa, lakini anipe muda zaidi. Miezi mitatu haikuisha vizuri, si mama akanipigia tena na kuniuliza mpango wangu wa ndoa. Wakati akili yangu ilikuwa nina mawazo mengi sana, nikiwa nimevurugwa ghafla kwa hasira na uchovu, nikamwambia mama, "Mama, sijapata wa kunioa. Kama unaweza basi nitafutie mwenyewe." Ni kama mama alikuwa anasubiri kauli hiyo bila kusita, akanijibu, "Nakuomba Ijumaa uje nyumbani haraka sana na mazungumzo na wewe." Kwa bahati nzuri nilikuwa na visponsa vyangu waliokuwa wananihudumia kwa mambo mengi, hivyo pesa ya kupanda ndege siku ya Ijumaa niliipata kirahisi sana, na baada ya kazi saa 9 haikuwa shida. Nilifika Dar es Salaam majira ya usiku, nika request usafiri wa mtandaoni, ukanipeleka hadi maeneo ya nyumbani, kisha nikatembea hadi ndani. Na hapo ndipo kizaazaa kilipoanza. Mama alinipokea kwa bashasha kwelikweli, lakini nilijua tu kuna jambo kubwa linaningoja. Sikukaa hata nusu saa, mama akaanza mazungumzo. "Binti yangu, nilishakuchagulia mtu. Yeye ni muumini mzuri tu. Anatoka kwenye familia inayoheshimika. Ana kazi nzuri, na kashaniambia yuko tayari kukuoa ndani ya miezi miwili." Nilibaki mdomo wazi nikamtizama mama kama namuona kwa mara ya kwanza. Nilijua kabisa nilikuwa nimetumbukia kwenye mpango ambao sio wangu. Nilihisi nimeuzwa kama mzigo sokoni bila kujali hisia zangu. Lakini hata kabla sijajua huyo mwanaume vizuri, harusi ilikuwa imeanza kuandaliwa. Ndani ya wiki chache mambo yalikwenda kwa kasi ya ajabu. Na hatimaye siku ya harusi ilifika. Lakini kilichotokea baada ya harusi kilinishangaza sana. Baada ya taratibu zote za ndoa kumalizika, chakula, vinywaji na ndelemo kufanyika, usiku ulipofika na watu kuanza kutawanyika, bwana harusi aliomba kuondoka mapema kwa sababu alikuwa na safari ya dharura ya kikazi kesho yake asubuhi. Hivyo alikuwa amenichukua haraka na kwenda kunitua kama mzigo kwenye hoteli ambayo imepangwa kwa ajili ya honeymoon yetu. Kisha akaniambia, "Mwanamke, mimi naondoka na sio kikazi, ila naondoka na mpenzi wangu ambaye ananisubiria hapo nje. Kwa hiyo ukibaki hapa hadi saba ishi, ama ukiamua kuondoka ni sawa, nenda popote pale." Ndio, bwana harusi wangu alikuwa ameniacha usiku ule ule wa harusi na kuondoka na mwanamke mwingine ambaye alikuwa zamani ni mpenzi wake kabla ya kunioa. Nilibaki nikiwa nimesimama peke yangu nikiwa nimevaa gauni jeupe la harusi, nikitazama mlango ambao ulikuwa bado uko wazi. Nikawaza, niliomba muda, niliomba nafasi, lakini sasa nimeolewa kwa mpango wa mama na sasa hivi nimeachwa kwenye ndoa siku ya kwanza tu yani. Basi nikaamua kubaki pale nikiwa najitahidi kutafuta maneno ya kuambia mara baada ya kutoka pale. Kusema kweli nilizofika sio kidogo. Hii ndoa sikuitaka hata kidogo, lakini kwa vile nilikubali kwa ajili ya kumridhisha mama, ilinibidi nipokee tu kama majaliwa, ingawa moyoni nilikuwa najua sio njia yangu kabisa. Nilikaa chumbani usiku kucha, sikuweza hata kupata lepe la usingizi. Mawazo yalinizunguka kichwani kama radi. Kila nilipokuwa nafumba macho nilikumbuka uso wa yule mwanaume, mume wangu wa siku moja. Alivyoondoka akamshika ex wake mkono na kuondoka naye usiku ule ule wa harusi yetu. Nilipambazukiwa na macho yakiwa yamevimba kwa kilio kimya. Moyo ulikuwa umejaa maumivu, lakini uso wa nje ukajilazimisha kuonyesha chochote. Kwa kuwa nilikuwa na likizo ya muda mfupi, asubuhi ile nilioga vizuri, nikavaa nguo za kawaida, kisha nikaondoka hotelini. Safari yangu ikawa ni moja kwa moja mpaka Arusha, ambapo nilifika nyumbani majira ya saa 6 mchana. Nilipofika mlangoni nikiwa na funguo zangu mkononi tayari kufungua mlango, si mlango kafunguliwa kutoka ndani kabla hata sijashika kitasa. Alikuwepo Jackson, mpenzi wangu wa muda mrefu, ambaye kwa ukweli hatukuwa na mpango wote wa baadaye. Mahusiano wetu ulikuwa ni wa starehe, wa faraja ya muda mfupi, lakini Jackson aliponiona alitabasamu kwa upendo ule ule wa siku zote. Badala ya kutoka akarudi ndani na kunishika mkono akanialika kuingia. Kisha akaniuliza kwa sauti yake ile ya kirafudhi ya Kichaga, "Ase mke wangu, mbona leo umepoa sana aisee?
Kama si wewe yule mwenye tabasamu la kuvutia na vishimo vya mashavuni vinavyonifanyaga nisahau uso wako ase. Hebu kuwa muwazi Linda. Unajua nipo kwa ajili yako eh? Nilimtazama sana Jackson wangu, mweusi, mrefu kiasi, mtu ambaye anajua kunifanya haswa nihisi mwanamke, maana kila nikikutana naye kimwili na kukojoa mpaka zambi. Nilikuwa na huzuni moyoni, lakini sauti yake ilituliza maumivu yangu kwa muda. Nikamuuliza kwa sauti tulivu lakini yenye hofu, utaondoka sasa hivi au utabaki na mimi? Alinitazama kwa makini kisha kwa sauti ya upole akasema, ah, mama la mama. Nilikuja usiku nikataka katiba yako lakini sikukuta, nikajua tu labda ulikuwa uko na shift ya usiku ndo maana nikaamua kukusubiria tu hapa. Akatazama saa yake na akasema tena, leo nina kazi, naenda kumalizia lakini nitarudi mapema. Sawa mke wangu. Jackson alisimama tayari kuondoka na mimi nikasimama pia, nikamkumbatia kwa nguvu nikamwambia kwa sauti ya hisia, usichelewe kurudi babangu. Unajua nataka kukaa na wewe kwa muda mrefu leo. Jackson akanitazama kwa macho ya mapenzi kisha akasema, Alinda utaniua aisee. Yaani nifanya wakati mgumu sana kufanya maamuzi. Kazi naitaka lakini nakutaka zaidi kwa muda huu. Lakini ngoja kwanza niende kazini. Nikirudi nitakula tunda lako kwa utulivu. Akanibusu na kuondoka zake. Akaniacha nikiwa nimechanganyikiwa kwa hisia mseto. Huzuni ya ndoa isiyokuwa na msingi na faraja ya penzi lisilokuwa rasmi. Lakini kwa ukweli, kwa wakati ule, wakati wowote Jackson hakujua kabisa kama nilikuwa nimeolewa. Sikumwambia wala masponsa wangu. Nilikuwa kimya kama vile hakuna kilichotokea, kama vile ndoa ile haikuwepo. Lakini moyoni nikajua dhambi yangu sio kuolewa, bali ni kunyamaza kwenye ndoa niliyolazimishwa, na sasa nalipa gharama ya kuishi maisha ya maamuzi ya watu wengine. Nilikaa mwenyewe kama masaa 4 hivi nikiwa nimejilaza kitandani nikitafakari maisha yangu kwa ukimya. Macho yangu yalikuwa yanakodoa dari, lakini fikra zangu zilikuwa mbali sana. Moyo wangu ulikuwa umejaa hisia mchanganyiko, huzuni, hasira, masikitiko na sintofahamu. Sikutaka hata kuongea na mtu yoyote. Niliweka simu yangu kimya kabisa, sikutaka kusumbuliwa na yoyote yule. Mara mlango ukafunguliwa, alikuwa ni Jackson akiwa amebeba mfuko wa plastiki wenye chipsi zege na nyama choma. Alipokuwa ameingia, akaniangalia kwa tabasamu lake la kawaida kisha akasema, umechoka hivyo mama la mama, umeoga kweli? Nikajikamua kwa sauti ya uvivu nikamjibu, nilikuwa na usingizi tu, hata sijaoga bado. Jackson hakusema mengi kama kawaida yake, mwanaume wa vitendo kuliko maneno. Alivuta beseni la plastiki lililokuwa liko pembezoni. Wakasema, nataka kurudisha utotoni mpenzi. Yaani leo nitakufanya kama mtoto leo. Alifanya hivyo kisha akawa amekuja moja kwa moja kitandani akaninyanyua juu juu. Bila hata kujieleza, na mwili wangu mdogo kama hakubeba kitu mkononi mwake, nilikuwa kama vile kindege tu cha avieta kilichopita kwa haraka. Akanipeleka moja kwa moja bafuni, akanitia kwenye beseni la maji, akaanza kuniogesha kimya kimya kwa utulivu, kwa makini. Jack alikuwa mtu wa tofauti sana, si romantic sana, mpole, hana makuu, mwenye upendo na kujali. Muda wote huo hakusema chochote. Ni mikono yake tu inafanya kuzunguka tu kwa namna ya upole na upendo. Lakini moyoni sauti fulani ilikuwa ikinanieleza ukweli mchungu. Hakukuwa na ndoa kati yangu na Jackson kwa sababu sikuwahi kumfikiria kama anaweza malengo makubwa kama ndoa na familia. Baada ya kuniogesha kwa upole ule ule, alichukua taulo akanifuta maji mwilini, akanirudisha kitandani na kunilaza vizuri. Akarudi bafuni akamwaga maji machafu na kurudi akiwa na tabasamu la kawaida. Akaja kuketi kitandani karibu yangu. Akatoa nyama na chips akasema, hebu ule kwanza kabla hujapotea kwenye usingizi wako wewe. Na ulivyochoka unategemea kwenda tena kazini kwako? Nilikata kwa kichwa tu, naye akawa ametikisa kichwa kwa kitabasamu, maana ananijuaga nikiwaga sipo kwenye sawa waga sipendi kuzungumza. Basi nilikula chakula kichache tu, sikuwa na hamu, kichwa kilikuwa kizito, nikamwambia, sijisikii vizuri, nataka kulala. Alinikazia macho kisha akanikubalia kwa kichwa. Aliweka chakula kilichobaki kwenye friji akarudi na kisha akajilaza nyuma yangu taratibu. Mikono yake ikanishika kwa upole, akanikumbatia kiuno changu taratibu, kana kwamba hataki kuniumiza wala hata ana mpango wa kuniachia. Nilihisi pumzi ya joto mgongoni mwangu, lakini moyo wangu ulikuwa unawaza mbali sana, hasa mamangu kuharakisha ndoa na mtu ambaye hatujawahi kuonana. Nikajisemea kimoyomoyo, Jackson, ukitaka kuichapa leo basi chape hadi ichanganyikiwe. Hakuna kukuzuia. Huenda ukipoteza nafasi utaipata tena. Lakini sikupata muda wa kupiga mahesabu zaidi, mikono yake ilizidi kunikumbatia na mimi nikaanza kupata mshawasha wa kutaka kumpa ushirikiano. Nikataka kugeuka kwa taratibu, lakini alinizuia. Ni wazi kabisa alikuwa anataka tu kunikumbatia kwa muda, bila pupa wala haraka. Ni kama alikuwa anapita kwenye mishipa yangu ya fahamu. Mara nikahisi pumzi yake ikibadilika, ilikuwa nzito, Ikikatakata kama mtu alikuwa anapambana na jambo zito moyoni. Nikajua tu mambo yamejipa. Na ile chululu yake ilikuwa imesimama ikinesanesa na ikinigusa makalio yangu. Msikilizaji, simulizi yetu fupi inakwenda kwa jina Alinioa Akaondoka na Ex wake na Kuniacha Honeymoon Hotelini. Imeandikwa na Princess Smile na inasimuliwa na Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe tupitie Simulizi Mix, lakini pia unaweza kutucheki WhatsApp kupitia nambari 0677062012. Huku na kunapata simulizi nyingi na nzuri na tamu kutoka hapa Simulizi Mix. Acha burudani iendelee. Basi bwana akanigeuza upande wake haraka, akanitazama kwa macho ya mahaba, kisha akaniambia, nakupenda sana mke wangu. Kisha akanibusu kwenye komwe langu na akanikumbatia tena. Chululu yake mara hii ilikuwa inagusa gusa kitumbua changu. Nikapitisha mkono taratibu na kuishika chululu huku nikiifanyia masaji. Alianza kugumia kwa hisia huku naye akaanza kunigusa kwa mahaba huku akiwa ananibuya mate kama amechanganyikiwa. Jackson alikuwa ni mwanaume fulani hivi mtamu, anajua mapenzi yasu. Basi baada ya kunigusa kwa mahaba na mie nikaendelea tu na ufundi, mara akachomeka chululu kwenye kitumbua changu. Ule utamu ambao niliupata kilio cha mahaba kilinitokea tu, na hatimaye sasa nikawa nalia, sio kwa utamu tena, ni kwa uchungu. Kiasi kwamba Yusuf nilimtoa kwenye mudi baada ya kuona ninavolia ni tofauti na vile alivyonizoea. Mama la mama, uko vyele kweli, mbona kama upo sawa, kwa nini unalia? Nikajikuta nilikuwa natamani kumwambia kile kinachonisibu, lakini nikawa nimeogopa kumuumiza, hivyo nikamwambia tu kwamba sipo sawa kwa sababu nimesababisha kifo jana hospitali. Nilishindwa kutoa msaada kwa haraka na mtoto aliyepata ajali. Pole sana kipenzi changu. Jackson akanikumbatia na kunitia moyo akisema kwa hiyo ni changamoto tu ambazo zinatokea kwenye maisha ya kila siku kazini. Tulikumbatiana hadi nikawa nimepitiwa na usingizi nikiwa nimelala kifuani kwa Jackson. Kifua chake kilikuwa tulivu, cha joto, na pumzi zake zilifanya nijisikie salama angalau kwa muda. Sijui ni lini usingizi ulinipata, lakini nilikuja kushtuka saa 2 usiku nikiwa niko peke yangu kitandani. Nilipoangalia upande wake hakuwepo. Nilihema taratibu nikajua wazi kwamba ameondoka kwenye kazi zake kama alivyoniambia awali. Nilipogeuza shingo yangu kutazama sebuleni nikawa nimekiona kijikaratasi juu ya meza. Nilinyanyua kwa uvivu nikaenda kukisoma. Nakupenda sana Linda. Nitarudi baadaye. Nimetoka kwa ajili ya kazi. Nilitabasamu tu tabasamu la mtu mwenye huzuni aliyojificha nyuma ya macho yaliyokuwa yamejaa kumbukumbu mbaya. Kisha nikawa nimeingia bafuni nikaoga kwa maji ya vuguvugu nikiwa kimya kabisa. Na baada ya hapo nikarudi na kuanza kula zile chips za mchana. Maana kwa kweli nilikuwa najisikia njaa sana. Niliambatanisha na Pepsi baridi nikajipigia na kujiridhisha moyo wangu tu baada ya kushiba. Kisha nikawa nimechukua simu yangu nikaiwasha. Haikupita muda, ghafla simu ikaanza kuita, namba haikuwa imeseviwa. Ilikuwa ni ngeni, sikuipokea, iliita hadi ikakata. Ndipo namba ya mama ikaingia. Nikavuta pumzi nzito kisha nikawa nimepokea kwa tahadhari. Mara moja akaanza kunifokea. Wewe Linda uko wapi? Na simu haupatikani, shida nini? Mbona umefanya niwe na wasiwasi kuhusu wewe? Nilimeza mate kidogo nikajibu kwa sauti ya kujishtukia. Mama, nisamehe. Simu yangu ilizima chaji na sikuwa na chaja. Lakini baada ya kufika nyumbani nimechaji na ndo nimewasha sasa. Akanipa ishara na sauti ya kukasirika. Nyumbani wapi? Nikacheka kwa ndani kisha nikamjibu kwa upole. Mama, nimerudi Arusha. Mama akauliza kwa mshangao na hasira, Linda, mbona umeondoka mapema hivyo? Mume wako alikuja kukufuata hotelini hakukukuta. Alipata na wasiwasi hadi akarudi nyumbani. Nilikaa kimya kwa sekunde kadhaa, alafu nikamjibu kwa sauti ya kupoza. Mama, nilipoona ameondoka sikuona vyema nibaki hotelini kwa muda wote huo, wakati sikujua nilienda rudi. Simu ilikatika ghafla, nikavuta pumzi ndefu, nikashusha taratibu, nikamshukuru Mungu kwa hiyo baraka ya kukatika kwa mazungumzo. Maana kwa kweli nilikuwa nakwazika sana kuzungumza kuhusu huyo shetani wa miguu mitatu. Moyo wangu haukupenda hata kumsikia sembuse kumuita mume. Nilihisi kama vile maisha yangu yalikuwa yanafungwa kwa minyororo ya maamuzi ambayo sikuyachagua, na kila mazungumzo ya mama yalikuwa ni kama kufungua kidonda kilichokuwa kimejificha ndani ya roho. Niliweka simu kando nikabaki nimelala kitandani nikiwaza. Moyo wangu haukuwa na utulivu hata kidogo. Nikaanza kuwaza, nikamtafuta sponsor wangu mmoja, yule ambaye hajanitupa hata siku moja, ambaye Ananijali kweli kweli. Huyo baba ni tofauti. Hata akitoweka kwa muda akirudi hurudi kwa kishindo, yani mpaka najikuta siwezi kumwacha. Kama vile alisoma mawazo yangu, kabla hata sijachukua simu ukaingia ujumbe, nikachukua kwa haraka nikaangalia ilikuwa inatoka kwake. Linda, nipo tena karibu na kwako. Nataka leo niwe na wewe mke wangu. Sehemu ya tofauti napo kwako. Nikatikisa kichwa nikatabasamu kwa mbali. Huyo baba pesa sio shida zake. Tumetoka mbali sana. Japokuwa uwaga anapoteaga ghafla, lakini akijitokeza hunitunza, hunijali na kunipa kila ninachokihitaji mpaka najisahau. Na ni mtu ambaye amehakikisha nasomea ninachokipenda na hata kupata kazi pia ni nguvu zake. Hivyo nilikuwa nampenda na kumheshimu. Nikajibu haraka, sipo sawa, nipo kwenye siku zangu. Alinyoa kidogo kaishiwa pawa, lakini bado akataka apige tuongee. Akaniambia anavyonihitaji, nikajisikia tu kama vile nataka niwe na mtu wa kuniongelesha usiku huo. Hivyo nikakubali. Akanipigia, tukaanza mazungumzo marefu ya mahaba na ya maneno. Alilalamikia upweke, akanibembeleza kama mtoto. Kuanzia saa 2 usiku tulikuwa tukiongea hadi saa 3:30. Sauti yake ilianza kupoa, upande wa pili ukawa kimya. Nikajua tayari ashalala, nikakata simu taratibu. Lakini wakati wote huo nilipokuwa naongea na sponsor wangu, simu yangu iliita mara kwa mara. Namba ile ile ngeni ilikuwa inasisitiza. Hata sikuikata. Nilipoona kimya kimetulia nikaamua kupokea. Nilisikia sauti nzito ya mwanaume yenye mchemko. Linda, nimefika Arusha muda mrefu. Nataka kuonana nawe tafadhali, tuna mambo ya kuzungumza. Nikanyanyua mdomo juu kidogo, lakini sauti yangu ilibaki tulivu. Wewe ni nani? Japo nilijua tu ni yule mwanaume aliyetangazwa kuwa mume wangu, sikutaka hata kuonyesha kama namjua wala kumbeba kama mtu muhimu. Akajibu kwa sauti ya kujizuia, mimi ni Gerard, mwanaume aliyekuoa. Nilicheka kwa ndani kisha nikajibu kwa ukavu, oh, kumbe sijajua hata jina lako, lakini hata hivyo unataka kuonana na mimi kwa ajili ya nini? Akanigumia kidogo kisha akasema, Linda, ndio maana naomba nionane na wewe. Tuna mengi ya kuzungumza, tafadhali. Nilitaka kujibu lakini mara ghafla nikasikia mlango ukiwa unagongwa na sauti ya Jackson ikiita, Linda, Linda, sifungua mlango, nimesahau funguo zangu ndani. Nikachukua simu kwa haraka nikaiacha ikiwa bado iko on, kisha nikakimbilia mlangoni. Nilipofungua mlango nikamkumbatia Jackson kwa nguvu huku nikifanya sauti ya kutabasamu na furaha kubwa, nikiwa najua yule kichaa yupo hewani anasikiliza. Nikamnong'oneza Jackson, umeondoka hujaniaga mume wangu. Kwa nini unafanya hivyo wakati unajua hofu yangu kubwa ni wewe? Jackson akashikwa na butwaa kidogo kisha akasema, ah mama, sikutaka kusumbua. Nilitaka upumzike ili nikirudi tukeshe pamoja. Si unajua tena, lakini hata hivyo si unajua kwamba. Nikambembeleza kwa ishara, nikamnyamazisha kwa kidole mdomoni mwake, kisha nikambusu kwa upole wa mahaba kuonesha sasa hivi niko kwenye vibe la mapenzi, hivyo sihitaji kupata gagaziko la aina yote ile. Baada ya muda simu zikaanza kuingia kwa mfululizo mpaka Jackson akataka kunipatia simu, ila nikamzuia na kumwambia nataka kuwa na wewe tu kwa sasa hivi, hakuna kupokea simu wala kujibu ujumbe aina yote ile. Alinielewa na tukawa tumeendelea na mambo yetu. Aisee, sijui zile message alianza kuhisi wivu au nini, maana alinichakaza mno. Aliunganisha goli 3 bila hata kuchomoa mpaka anamaliza miguu yote na nitemeka hata kusimama siwezi. Lakini hata mimi nilikuwa nimeenjoy, maana mie kwa Jackson naweza kukojoa tu kila wakati. Basi tulikuwa tumeenda bafuni ya kuoga, akataka nimpe tena, nikamwambia hapana, ataniua. Basi akanielewa. Tukarudi chumbani tukapumzika. Nikatoa sauti kwenye simu na zile message nikazi hide, maana nilijua wazi kwamba akiamka tu atatazama tu hivyo. Nikazificha kisha nikaanza kujitumia message kwa namba yangu ambayo ilikuwa na namba zangu binafsi tu. Kisha nikalala, lakini nilichelewa sana kupata usingizi. Ila nilifumbua macho yangu mara ghafla nikamwona Jackson akiwa ameamka na kushika simu yangu. Ni wazi kabisa alikuwa anatazama message, na alipoona namba ngeni akachukua na kuandika kwenye simu yake kisha akarudi kulala. Nikatabasamu tu nikiwa natikisa kichwa. Basi tulala mpaka asubuhi. Jackson aliwahi kuamka na aliingia bafuni kuoga. Mimi nilishtuka usingizini na kuamka pia nilipokuwa nimesikia kuoga. Niliketi pembeni ya kitanda nikakumbuka kwamba ilikuwa ni siku ya 3 tangu nilipokuwa nimeolewa, japo sio na Jackson. Na kwa desturi ya kazini kwangu nilikuwa sihitajiki kazini mpaka siku 7 ziishe. Jackson alipokuwa ametoka bafuni, aliponiona nimekaa kitandani tabasamu, akanisogelea na kunibusu kwa taratibu, kisha akaniuliza kwa upole, unajisikiaje mama? Nikamtazama kwa hisia, nikaamua kumjibu kwa utulivu, najisikia vizuri sana, asante mpenzi wangu. Akatikisa kichwa kwa furaha, halafu akasema kwa sauti ya matumaini, asante sana Linda, alafu nataka nikirudi jioni tuzungumze kuhusu harusi. Kwa sasa hivi naondoka na wewe, sitaki kabisa uchelewe, jiandae, jiandae uende kazini.
Maneno yake yaliniingia kwenye masikio yangu na hasa aliposema harusi. Akili yangu ilianza kuchanganyikiwa. Nikajiuliza ni harusi ipi ambayo anaizungumzia hapa? Je, amegundua kuhusu ndoa yangu ya awali? Au yeye mwenyewe anapanga kunioa rasmi? Sikupata jibu la haraka, lakini nikajitutumua na kumwandalia kila alichokuwa anahitaji na hatimaye akaondoka. Mimi nikawa nimeingia bafuni kuoga na baada ya hapo nikaketi tena kitandani. Mawazo yalikuwa hayajakoma kuzunguka kichwani mwangu. Niliamua kurudi kwenye simu yangu nikaikumbuka ile orodha ya jumbe nilokuwa nimeficha jana usiku. Nilipofungua ujumbe wa kwanza ulikuwa ni kutoka kwa Gerard. Ina maana Linda umeamua kuniumiza kiasi hiki, wakati mimi nikiamini bado kuna sisi wawili ambao tunapaswa kuongea. Kumbe una enjoy maisha na huyo bwanako. Asante sana Linda, ila jua kwamba umeniangusha sana. Ulikuwa ni ujumbe wa lawama na hisia nzito. Kulikuwa na ujumbe nyingine nyingi za aina hiyo, lakini kwa kweli nilijihisi sina nguvu za kuzijibu. Nilizifuta nikiwa nataka kuiweka simu yangu kwenye chaji, ghafla ikaita. Ilikuwa ni namba ya Gerard. Nilikumbuka inavyoishia. Nikapokea sauti ya kiume ikasema kwa kifupi, toka nje nimefika. Nikashtuka sana, sikutarajia Gerard angeweza kunipata kwa urahisi namna hiyo. Nikavaa kanga moja haraka na nyingine nikawa nimejifunika mabega. Nilipotaka kutoka kabla sijafungua mlango vizuri, mlango ulifunguliwa kwa nguvu kidogo na akaniingiza ndani. Alinikalisha kwenye kiti kimya kimya, akanikodolea macho bila kusema neno. Hasira zikaonekana dhahiri usoni mwake. Alionekana kama mtu aliyekuwa amejizuia kufoka au hata kufanya jambo baya. Baada ya sekunde chache aligeuka na kuanza kutizama sebule. Alafu akaelekea chumbani. Akiwa huko aliona kitanda hakijatandikwa na chini kulikuwa kuna suruali ya kulalia, yani boxer, na shati, mavazi ya Jackson. Na wakati mwingine hukosa motisha mpaka moyo uamue. Jana kutoka chumbani kwa ameshikilia zile nguo, macho yake yakinielekea moja kwa moja. Akaelekea hadi alipokuwa amesimama mbele yangu. Alisimamisha mguu wake karibu sana na kiuno changu, kisha akaniuliza kwa sauti iliyochanganyika na uchungu na kejeli. Ina maana mpuzi ndiye aliyekufanya uondoke hotelini na kurudi huku, si ndio Linda? Swali lake linishangaza na kunikera kwa ndani, ingawa sikumuonesha. Niliona ni kama vile ni swala la kipuzi. Yeye mwenyewe ndiye ambaye amenitupa kwa sababu ya ex wake. Sasa alitegemea nikae nikimsubiri bila kujua kama atarudi lini au la. Nikamtazama kimya, sikujibu. Alikunja ngumi kana kwamba alikuwa tayari kunipiga, lakini kabla hajafanya chochote kile, mlango ukagongwa. Alikuwa mpole sana, akaniona taratibu kutoka kwenye sofa, zile nguo kaziacha chini, kisha akaniambia, ninajitahidi uonekane uko sawa, usionekane kama kuna jambo au uko na mtu mwingine ndani. Lakini moyoni nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana, nikahisi huenda ni Jackson. Ila nikakumbuka kwamba Jackson mara nyingi hagongi mlango, hupenda kuingia moja kwa moja au akiita basi hutaja jina langu kwa sauti. Nikavuta pumzi na kwenda kufungua mlango, nilijikuta uso kwa uso na mtoto wa mwenye nyumba. Akanisalimia kisha akaniambia kwa adabu, Dada Linda, mama anasema nakuhitaji kidogo mara moja, anataka kuzungumza na wewe. Nikamtazama kwa upole na kumtabasamia, nikakubali. Alipoondoka nikaufunga mlango. Gerard akanitazama kwa muda kisha akaniambia kwa sauti tulivu, vaa vizuri ndio kamsikilize mama mwenye nyumba wako. Nikamgeukia na kumuuliza kwa upole, Gerard, unaweza kuondoka tafadhali? Na kujibu moja kwa moja, badala yake alisogea na kuketi taratibu kwenye sofa. Kisha akawa amesema kwa sauti tulivu lakini yenye msisitizo, utaenda peke yako au tuende wote? Sikutaka mambo yazidi kuchanganyikana zaidi. Nilijua hasira yake haipo juu, lakini bado moyo wake haujatulia. Nilivaa nguo zangu vizuri nikatoka kuelekea kwa mama mwenye nyumba. Nilipofika nikamsalimia kwa heshima, akanikaribisha ndani, akanitizama kwa jicho la huruma kisha akauliza, Linda, umeshafikiria kama utaendelea na mkataba wa kupanga mwaka mwingine? Nikamjibu kwa upole, mama, naomba unipe siku 3 za kufikiria. Kuna mambo nahitaji kuyapanga vizuri kwanza. Kwa kweli moyoni nilikuwa nahisi kwamba si salama tena kuendelea kuishi pale, hasa kwa Gerard, hasa kama Gerard ataendelea kunifuatilia. Tulizungumza kama nusu saa hivi kisha nikamwaga kwa heshima na kuelekea nyumbani. Kilichonishtua ilikuwa nilipomkuta Gerard akiwa nje amefunga geti kabisa. Nikamsogelea kwa mashaka nikamuuliza, mbona umefunga mlango? Una shida gani tena? Tafadhali nipe funguo. Lakini kwa utulivu ule ule lakini wenye msimamo mkali akasema, hapana Linda. Mume na mke hawapaswi kuishi mbali. Hivyo basi leo tutaondoka wote mimi na wewe. Tutakwenda kuishi da. Nikamtizama kwa mshangao kisha nikamuuliza, hivi Gerard, uko sawa kweli wewe? Akanitazama kwa upole lakini thabiti kisha akasema kwa sauti ya uhakika, nipo sawa mke wangu. Nilijua sitashinda mabishano yale. Nikapuuza maneno yake na kuchukua funguo nilizokuwa nazo. Nikafungua mlango na kuingia ndani, lakini nilipofika tu sebuleni nilipatwa na mshangao. Hakukuwa na kitu hata kimoja ndani ya nyumba. Nikakimbia nje haraka nikamuuliza kwa msisitizo, Gerard, umepeleka wapi vitu vyangu?
Na kwa nini uamue bila kuniambia? Akanisogelea kwa upole, akanishika mkono kisha akanielekeza hadi kwenye gari lake. Nilijaribu kuuliza lakini hakunijibu. Tulipofika kwenye gari aliingia ndani na mimi nikalazimika kuingia pia. Safari ilianza pale hadi uwanja wa ndege. Kufika airport kila kitu kilikuwa tayari. Hatukukaa hata muda mrefu tukapanda private jet kuelekea Dar es Salaam. Lakini sikuwa na jibu hata moja. Tulifika Dar majira ya usiku, gari moja lilikuwa linatufuata na kutufikisha hadi kwenye nyumba kubwa ya kifahari. Tulipoingia ndani, Gerard amewasha taa zote za nyumba kisha akamegeuka na kuniangalia kwa utulivu na kusema, "Na karibu sana, kwa sasa utaishi hapa nami kama mke wangu. Kuhusu kila kitu, kazi zako, mipango yako utafanya kutokea hapa." Nikamtazama kimya, moyo wangu ukiwa na maswali mengi. Nikauliza kwa sauti ya upole, "Na kuhusu vitu vyangu, viko njiani?" Alijibu kwa haraka, "Na vitakapofika vitaenda moja kwa moja kwa mama yako, naye atavitunza vizuri, usiwe na wasiwasi." Maneno yake yalikuwa ya moja kwa moja, lakini pia alikuwa anaonyesha wazi kwamba hakutaka maswali zaidi. Akafunga mlango wa sebuleni na kuelekea kwenye chumba kilichopo karibu. Nilimfuata nikizani labda ndio chumba nitakacholala. Tulipoingia nilishangaa kumkuta mtoto mdogo amelala mwenyewe, akiwa amelazwa vizuri kitandani. Gerard akamkaribia na akambusu kwa upole, akamfunika kwa shuka kisha akatoka kimya kimya bila kusema neno. Nikamtazama yule mtoto kwa muda, moyo wangu ulijawa na huruma kisha nikatoka. Nilipotoka chumbani sikumkuta Gerard sebuleni. Niliongoza hadi chumba kingine ambacho mlango wake ulikuwa wazi. Humo ndani nilimkuta Gerard akiwa ameketi kwenye ukingo wa kitanda akiwa ameinamisha kichwa chake kana kwamba alikuwa anawaza sana. Nikamkaribia nikamuuliza kwa sauti ya mshangao na huzuni, "Gerard, hivyo uko sawa kweli au umechanganyikiwa? Kwa sababu matendo yako hata hayaeleweki. Ulikubali kunioa kisha ukaondoka na ex wako ukaniacha hotelini. Ukanifuata Arusha ghafla tu ukaondoka na vitu vyangu bila hata kuniambia, na umenileta hapa bila maelezo. Halafu hapa ndani kuna mtoto mdogo ambaye analala mwenyewe katika nyumba hii kubwa. Wewe uko sawa kweli?" Alinyanyuka polepole akasogea karibu nami kwa hofu. Nilianza kurudi nyuma kwa tahadhari, nikahisi ukuta uko mgongoni. Akashika mikono yangu kwa upole akanitazama machoni kisha kwa sauti ya kuvunjika moyo akaniambia, "Linda, sipo sawa. Sijawahi kuwa sawa. Maisha yangu yamejaa misukosuko, maumivu na magumu ambayo sijawahi kabisa kuyaeleza kwa mtu yote yule. Labda uwepo wako unaweza ukanisaidia kuwa sawa." Maneno yake yalinishangaza. Huyu ndiye mwanaume aliyeniacha pasipo maelezo, lakini sasa nasema kwamba mimi naweza kumrejesha kwenye akili, kwenye hali ya kawaida. Nikamtizama kwa ukimya, moyo wangu ulikuwa umejaa maswali lakini pia huruma. Usikae kimya Linda, zungumza chochote kile, nipo tayari kusikiliza. Gerard alizungumza kwa sauti ya upole baada ya kuona ukimya wangu ukiendelea, lakini kabla sijajibu au kumuuliza chochote kile, tulisikia mtoto akilia ghafla. Kwa haraka nikamsukuma Gerard pembeni na kumkimbilia chumbani kwa mtoto. Sikuwa na mtoto, lakini nilikuwa na mapenzi makubwa sana na watoto, hasa kutokana na uzoefu wangu hospitali ambako mara nyingi nilihudumia watoto. Ilikuwa ni kazi niliyokuwa naipenda sana kutoka moyoni. Nilipofika chumbani nilimkuta mtoto akiwa katika usingizi wa ndoto mbaya. Nikamshika taratibu na kumtuliza kwa sauti ya upole mpaka alitulia na kurudi kwenye usingizi wa amani. Gerard alikuwa amesimama mlangoni akinitazama kimya, nikamwambia kwa sauti ya upole, "Nitalala naye, wewe nenda kalale. Tunaweza kuzungumza kesho, kwa sasa hivi sijisikii kuzungumza chochote kile." Gerard akaondoka kimya na kuacha mlango wazi, nikajilaza pembeni ya mtoto huyo ambaye sikufahamu undani wa maisha yake. Tulilala pamoja mpaka asubuhi. Asubuhi nilishtuka baada ya kuhisi mikono yenye baridi ikinigusa. Ilikuwa ni mikono ya dada wa kazi aliyekuwa ametoka kushika maji kwenye mikono yake tayari kwa ajili ya kumwogesha mtoto. Kwa haraka nilimzuia kwa ishara ya mkono na kumwambia, "Usimchukue, nitamwogesha mimi leo." Alinishangaa kidogo, lakini aliponiona nipo makini na nimeamka, alinitakia asubuhi njema na kuondoka. Mtoto yule mdogo wa makadirio ya miaka 3 au 4 aliniangalia kwa macho ya upole kisha akajipakatisha kwenye mapaja yangu na kunikumbatia kwa nguvu. Tulikaa hivyo kwa dakika kama 15 bila kusema kitu chochote kile chenye maana. Baadaye Gerard alifika chumbani akiwa tayari na mavazi ya kazini, alitabasamu na kusema, "Haya Queen Love, twende ujiandae shule." Lakini cha kushangaza mtoto alinikumbatia nami kwa nguvu zaidi na hakutaka hata kumtizama Gerard. Kwa sauti ya upole nilimwambia Gerard, "Anaweza kupumzika kwa leo?" Na kabla hata Gerard hajasema kitu, mtoto mwenyewe akasema, "Ndio, nataka kupumzika." Nilimtazama Gerard kwa macho ya kueleza uamuzi wangu, naye hakuleta upingamizi. Basi nikamwogesha, nikamvalisha nguo safi na tukaelekea kukaa pamoja. Gerard aliahidi kwamba saa 4 atarudi kuja kutuchukua tuende sehemu yoyote tutakayotaka. Hivyo nilibaki na mtoto karibu muda wote nikimuuliza maswali ya kawaida ya kiumri wake, si ya kuchosha kuche. Akacheka kidogo na akazidi kunizoea.
Wakati huo simu yangu bado ilikuwa kwa Gerard. Sikuwa na mawasiliano yoyote, ikabidi nimuombe dada wa kazi aniazime simu yake. Nilipotafuta namba ya Gerard kwenye simu ile, nikakuta imehifadhiwa kwa jina la My Love. Nilihisi nisipende kuingia sana kwenye maisha ya watu bila mipaka, hivyo sikuchunguza zaidi. Nikaamua tu kumpigia Gerard kuuliza simu yangu iko wapi, lakini alijibu kwa sauti ya ukali isiyokuwa na sababu, kitu kilichonikwaza sana. Nikakata simu kimya na kuirejesha simu kwa dada wa kazi. Nikajua moyoni kwamba yapo mengi nisiyoyaelewa kuhusu Gerard na pengine kuhusu maisha yake pia. Pale ndani dada wa kazi hakuwa na amani hata kidogo kuniona. Muda mwingi nilikuwa nahisi kama vile ananitizama sana bila kusema neno. Sikuwa najua kwa nini, ila sikutaka kufuatilia kwa undani. Mbaya zaidi, Gerard alikuwa ameondoka bila hata kunitambulisha. Ila kwa maelezo ya awali niliyopewa nilielewa kwamba ni mfanyakazi wa nyumbani anayekuja kusaidia mchana, usiku anaondoka. Majira ya saa 4 asubuhi nilisikia geti likifunguliwa. Nilipochungulia dirishani nikamwona Gerard akiingia na mifuko kadhaa ya zawadi. Nilijifanya kama vile sijamuona, nikaendelea tu kumfundisha Love kusoma. Mara mlango ukafunguliwa, Gerard akaingia ndani akaketi karibu yangu, kisha kwa sauti ya upole akasema, "Nilinisamehe kwa kukufokea asubuhi, nilikuwa busy sana. Simu yako hii hapa. Lakini mbona naomba usiwasiliane na mtu yote zaidi ya mama. Wewe ni mke wangu na sitaki mambo ya kijinga." Nikamtizama tu bila kusema neno, alafu akaniambia, "Nimekuletea hii zawadi, kama utaipenda naomba uivae sasa hivi. Tutoke pamoja." Nilichukua mfuko na kuingia chumbani. Nilikuta ilikuwa ni gauni refu rangi ya maruni, nzuri sana, lisilobana sana, kama vile lilitengenezwa kwa kunijua mimi. Nilivaa nikajitazama kwenye kioo, mashallah, nilijiona nimependeza sana. Vikuku vilivyokuja na gauni hilo pia vilinipa mvuto wa upole. Nilipotoka chumbani nikamkuta Gerard tayari ameshavalisha Love gauni lilikuwa linafanana la kwangu. Alinikodolea macho sana bila hata kusema neno lolote, lakini Love alivyokuwa ameniona nimefunga mlango alinikimbia na kunikumbatia kwa furaha, kisha akasema, "Umependeza sana mama." Alivyotamka neno mama, nilihisi furaha ya uchungu ndani ya moyo wangu. Nikamuinua juu na kumwambia kwa sauti ya upole, "Asante sana mwanangu. Na wewe umependeza sana Queen Love." Akacheka na kusema, "No, now I am Princess Love. Na wewe hapo, you are my queen." Nilimtizama Gerard, macho yake yalionekana kuwa na ukungu wa machozi. Alinyanyuka kimya na kuondoka zake pale sebuleni. Nilitambua tu kwa namna alivyonitazama kuna jambo lilimuumiza, lakini hajapata mtu wa kumwambia. Baadaye tukatoka na Love hadi nje. Gerard alikuwa tayari ameshafika kwenye gari akitusubiria. Aliponiona alinikaribia na kunifungulia mlango wa gari, nikaingia na Love, lakini akanitazama na kusema, "Kaa mbele tafadhali Linda." Nikamtazama Love naye akaniashiria nikaketi mbele. Nilifanya kama alivyoomba. Safari kaanza na tulikuwa tunaelekea sehemu nzuri yenye michezo mingi ya watoto. Tulicheza bembea mimi na Love, Gerard akiwa anatusukuma. Baadaye Love alitamani kucheza na watoto wengine, hivyo Gerard akanisihi nimwache aende. Ndio nikapata nafasi ya kumwangalia Gerard usoni, kisha nikamuuliza kwa upole, "Gerard, unaweza kuniambia nini kinakusumbua?" Alinitazama kwa muda, macho yake yakionekana mekundu kama mtu aliyelazimika kuficha machozi. Alikuwa ni mtu mwenye hasira ya ndani, lakini pia mwenye moyo wa haraka kuguswa. Badala ya kujibu, alinyanyuka kimya na kuondoka akielekea kwenye gari na kutulia huko. Nilibaki mwenyewe nikiwa najiambia, labda na miss ex wake. Wala hata sitamuuliza tena, isionekane kama namsumbua sana. Tulitumia kama nusu saa kwenye ile michezo ya watoto hadi Love alipokuwa ameanza kuonesha uchovu. Gerard akasema, "Tunaweza kuondoka sasa." Tukaingia kwenye gari na safari kaanza. Nilimwona akiwa anatizama saa yake mara mbili kana kwamba alikuwa na miadi ya haraka au jambo muhimu. Baada ya dakika chache alipaki gari mbele ya jengo refu la kifahari. Alitugeukia na kusema kwa utulivu, "Hapa ndipo ninapofanyia kazi. Nataka nikutambulishe kwa marafiki zangu." Nilishangaa kidogo, moyo wangu ukapiga kwa kasi. Ilionekanika kama Gerard anapanga mambo makubwa bila kuniambia mapema. Sikupenda hisia hiyo ya kushinikizwa au kusukumwa kwenye maisha ambayo bado siyajui vizuri. Nikafikiria hata kutoshuka kwenye gari. Lakini kabla sijafanya hivyo, mzee mmoja wa makamo alitusogelea. Alionekana mstaarabu na mwenye bashasha, na ni baada ya kujua gari ambayo tulikuwa tunaitumia. "Habari zenu," alisalimia kwa furaha. "Bosi, mbona umesimamisha gari kwa muda mrefu na haushuki kwenye gari, kuna tatizo?" Gerard akatabasamu kwa uchangamfu, "Hapana mzee wangu. Nilikuwa natizama mafanikio ya kampuni yetu kwa mbali. Nimekuja na mke wangu pamoja na mtoto wetu. Nataka nao waone kazini kwangu." Nilimsikia kilivyokuwa ameongea kwa umahiri. Kwa nje nilijitahidi kutabasamu, lakini moyoni nilikuwa nahisi kama mambo yanakwenda haraka mno. Mzee yule akanitizama na kusema kwa upole, "Karibu sana mama."
Tunamfurahia sana bosi Gerald, ni mtu mpole, mkarimu na anayejali kweli. Nikamwangalia tu Gerald, sifa alizopewa nilisikiliza, lakini kwa ukweli nilijiuliza kama kweli namjua huyu mtu vilivyo. Tukashuka kwenye gari na kuingia ndani ya jengo, na Gerald alikuwa amenishika kwa mahaba huku akiwa amembeba Ravu. Akanitambulisha kwa baadhi ya wafanyakazi waliokuwepo, kisha tukaingia ofisini kwake. Nikamkalisha Ravu kwenye kiti nami nikasimama kando yake, ndipo nikamuuliza kwa sauti ya utulivu lakini yenye mkazo, Gerald, sijui kama unanielewa, lakini bado sijaona dhamira kamili ya yote hayo unayoyafanya. Hadi sasa hivi sijui unajaribu kunionyesha nini. Alisogelea kidogo na kusema kwa sauti ya upole, Linda, nataka ujue kwamba nakupenda sana. Natamani unikubali kama mke wangu na uwe mama wa wanangu. Nikavuta pumzi ndefu nikamjibu, kama hilo ninalotaka basi unapaswa kuwa wazi zaidi na kunielezea yale mambo muhimu napaswa kuyajua na mimi kabla ya kuamua. Lakini kabla sijaendelea, mlango uligongwa, sekretari wake akawa ameingia, msichana mrembo sana, alipendeza hata kuniliko. Alimsalimia kujulisha kwamba kikao kimeingizwa tena kwenye ratiba kwa sababu wenzake wa kikao walikuwa karibu kuwasili. Gerald alikubali kwa kichwa, kisha yule dada akatoka. Gerald akatazama saa tena, kisha akasogea karibu zaidi na kuniambia, Linda, alisema kwa sauti ya upole, nataka ubaki unisubirie ili nikurudishe nyumbani. Tukirudi tutazungumza yote, usiwe na wasiwasi. Nikamtizama kwa utulivu nikasema, sawa, lakini unapaswa kwenda kwenye kikao na kama kitasogea zaidi muda hatutangoja, tutaondoka. Akatabasamu bila hata kusema neno. Mimi nikamchukua Lavu nikakaa naye kimya nikimsubiri aamue nini la kufanya. Alitulia kwa muda kisha kama amechukua simu yake na kupiga, nikasikia tu akisema njoo. Kisha alikata simu. Haikupita muda mlango ukafunguliwa na kaingia kijana wa makamu aliyetusalimia kwa heshima, kisha akapewa funguo za gari na kuambiwa turudishe nyumbani. Gerald akarejea karibu akanikumbatia na kunibusu mbele ya yule kijana. Moyoni nilijua tu ni maigizo haya. Na ukweli ni kwamba sikupendezwa hata kidogo. Kila jambo analolifanya ilikuwa inaonekana kunishtukiza, hakunishirikisha, na hiyo ilikuwa inaniumiza kimya kimya. Tukaondoka na kurudi nyumbani, lakini kufika nyumbani ndo kulikozidi kunichanganya, mapambo kila kona. Nilisimama kwa mshangao, nikawaza Gerald waga anafikiria nini hasa? Kwa kuwa Lavu alikuwa amelala, nikampeleka chumbani apumzike. Baada ya hapo nikawa nimetoka nje kidogo, nikamuita mmoja wa vijana ambao alikuwa anashughulika na mapambo, nikamuuliza kwa sauti ya taratibu, kwani mnafanya mapambo yote? Akajibu kwa heshima, sisi tumeambiwa tu tufanye mapambo hapa, sijui mengine yoyote zaidi ya hayo. Nilipoona hakuna cha kuelewa, nikaamua kurudi zangu chumbani na kupumzika. Ingawa usingizi haukunijia, niliamua kuweka laini yangu ya zamani, ile ambayo Jackson alikuwa akiitumia kunitafuta. Kama bahati, muda si mrefu tu simu ikaita, jina lake likining'inia kwenye kioo. Nilitazama kwa muda kisha nikapokea. Sauti yake ilikuwa ya huzuni na maumivu. Linda, kwa nini unanifanyia hivi? Kosa langu nini mimi? Kama unipendi tena ungelisema tu, lakini namna hii, Linda, umeniumiza sana moyo wangu. Nikashindwa hata cha kumjibu. Nilimpenda Jackson na sikuwahi kabisa kufikiria kumwacha kwa namna hii. Lakini pia sikuwa tayari kumweleza ukweli kwamba tayari nimeshakuwa mke wa mtu. Baada ya kukata simu, nikamtumia ujumbe mfupi. Nisamehe sana Jackson, nitakapopata muda mzuri zaidi nitakupigia tuongee. Baada ya hapo nikabadilisha line na kuweka ile ya masponsa wangu. Saa chache baadaye yule aliyekuwa msaada mkubwa kwangu akanitumia ujumbe kadhaa wa lawama. Alisema ameniona nikiondoka na mwanaume mwingine. Alikiri kwamba alijua yeye ni mume wa mtu na hangeweza kunioa, lakini bado hakutarajia ningeolewa kirahisi hivyo. Ujumbe wake ulikuwa na huzuni nyingi sana. Mimi nilikuwa nahisi kama naanguka shimoni, nilihisi kuchanganyikiwa. Kwa kweli moyo wangu haukuwa na amani hata kidogo. Majira ya jioni saa 1 hivi Gerald alirudi na kuingia ndani akiwa ameongozana na msururu wa magari manne ambayo ndani yake kulikuwa kuna watu waliokuwa wamevaa vizuri, baadhi yao wakiwa ni wageni waliokaribishwa nyumbani. Alionekanika mwenye furaha na kujiamini, akitembea haraka sana kuja chumbani nilipokuwa hapo. Alipofika aliniangalia kwa tabasamu kisha akasema kwa sauti ya utulivu, Linda mke wangu, mbona bado uko ndani tu? Kuna wageni nje na wapo kwa ajili yako. Nikamwangalia kisha nikawa nimejibu kwa sauti ya upole lakini yenye msisitizo, Gerald, ikiwa kila jambo unalipanga unavyotaka wewe, basi pambana mwenyewe. Siwezi kutumika kama kivuli katika maisha yako. Maneno yake yalionekana kumgusa, akasogea karibu akanishika uso kwa mikono yake yote miwili na kuniangalia machoni kwa jicho la mtu mwenye maombi mazito. Fanya hili kwa ajili ya moyo wangu. Naomba iwe kama ombi langu la mwisho kwako. Nilikaa kimya kwa muda kisha nikakubali, nikijua kuwa sikutaka mivutano zaidi usiku huo. Akanitupia mfuko uliokuwa na gauni refu la kuvutia na viatu virefu ambavyo kwa kweli sikuwa navipenda. Lakini kwa kuwa alisema ni ombi lake la mwisho, nikajikuta nakubali tu.
Baada ya kujiandaa nikatoka nje. Nilipofika tu kibarazani, taa za nje zikawashwa na mziki wa shangwe ukapigwa ukiimba happy birthday to me. Ukisikika huku mbele yangu nikiwa naona maandishi ya kuvutia happy birthday to you Linda my love. Nikasimama nikiwa nimedua. Kweli kabisa siku hata namkumbuka kama ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Mawazo yangu ya siku nyingi yalinifanya nisahau tarehe za muhimu kama hii. Tulisherehekea, tukakata keki na watu walicheza wakafurahi mpaka saa 4 usiku sherehe ilipomalizika. Wageni waliondoka mmoja baada ya mwingine, tukabaki wawili tu ndani ya chumba chetu. Nikamgeukia Gerald na kusema kwa sauti ya shukrani, asante kwa kujali Gerald. Sikuwahi kuwaza kama leo ni siku yangu ya pekee, lakini ulichokifanya kimenifanya nijisikie vizuri sana. Alinitazama kwa tabasamu dogo kisha akasema kwa sauti yenye kejeli kidogo, angalau mimi najali kama mume kuliko wale wanaokuongopea huko mtaani. Kauli hiyo ilinikwaza sana. Sikupenda kuona anawazungumzia wengine wakati huu aliyopaswa kuwa furaha. Alipotambua nimeudhika, akaniuliza kwa sauti ya kutaka kuelewa, Linda, unataka nini kwenye maisha yako? Kama mwanaume unahitaji mwanaume wa aina gani? Nikamtizama na kumjibu kwa utulivu, hapana, sitaki mwanaume wa aina yote ile. Nataka tu kuishi kwa uhuru Gerald, hivyo tu. Akatabasamu kwa namna ya kushangaza kisha akasema, wewe ni mke wa mtu sasa, huwezi kusema kwamba unataka kuishi kwa uhuru. Kama ungelikuwa nayo mawazo usingekubali kuolewa na mimi. Mvutano kati yetu kaendelea kwa muda, tulibishana kimya kimya, kila mmoja akiwa na hisia zake ndani ya moyo wake. Hatimaye Gerald alikaa kimya, labda akiwa anafikiria au akijaribu kuzungumza au akijaribu kupunguza moto wa mazungumzo. Baada ya mvutano, Gerald akawa ameondoka chumbani na kuniacha peke yangu. Akaingia chumba kingine kabisa. Nikaivua gauni nilikuwa nimevaa, nikavaa nguo ya kulalia, kisha nikajilaza kitandani. Usiku ule ulikuwa kimya sana, tofauti na usiku wa kwanza tulipolala chumba kimoja, yeye akiwa chini na mimi nikiwa niko kitandani. Lakini leo hii ameamua kulala kabisa chumba kingine. Nilikosa kabisa usingizi, nilijigeuza upande huu na huu. Nikajiuliza maswali mengi kichwani, hivi ni maisha gani haya? Nitawezaje kuishi na mtu kama Gerald ambaye kila mambo analazimisha, asiyependa kuelewa hisia za mtu mwingine? Zilipita siku 7 ndipo nirudi kazini. Safari haikuwa tena hospitali ya Arusha bali hospitali kubwa zaidi yenye mazingira tofauti kabisa. Majukumu yalikuwa ni mengi na makubwa zaidi, lakini nilijitoa kwa moyo wote, nikapambana kuhakikisha kwamba nafanya kazi yangu kwa bidii na kwa ufanisi mkubwa. Ndani ya mwezi mmoja nikajikuta nikiwa nimejizoelea sifa nyingi sana kutoka kwa wanawake niliokuwa nahudumia watoto wao kwa upendo pamoja na baadhi ya wafanyakazi wenzangu. Wote walikuwa wakiniheshimu na kunipa moyo wa kuendelea kufanya vizuri. Katika kipindi chote hicho sikuwahi kuwasiliana tena na Jackson wala masponsa wengine. Nilichagua kuishi maisha mengine kabisa, japo sio ndoa yenye furaha, lakini nilijaribu kufuta kabisa ukurasa wa maisha yangu ya nyuma na kuanza upya. Hata hivyo bado kulikuwa hakuna maelewano ya kutosha kati yangu na Gerald. Ilikuwa ni saa 2 usiku ndipo daktari mwenzangu wa kiume alinisaidia kunirudisha nyumbani. Alizinda mpaka getini. Niliposhuka nilitabasamu na kumpungia mkono wa kwaheri kabla hajaondoka, kisha nikafungua geti na kuelekea mlangoni kuingia ndani. Nilishtuka sana nilipomkuta Gerald amesimama mlangoni akiwa kimya kabisa. Nilihisi hofu nikamuuliza kwa mshangao, kwa nini unasimama mlangoni usiku wote huu? Unajua umenishtua sana. Akanijibu kwa sauti ya chini, samehe, ila nilikuwa na hofu hukuniambia kama utachelewa. Nikamwangalia kisha nikasema kwa mkato, nikwambie ili ujione mshindi au? Nilimpita na kuingia zangu ndani. Kabla sijafika mbali nitalinda. Nikageuka na kumtizama, uso wake ulikuwa umejaa unyonge. Ghafla akapiga magoti mbele yangu, macho yake yakiniangalia kwa huzuni, kisha akasema kwa sauti yenye kugusisha, naomba basi unione wa thamani kama mmeo. Naomba uishi na mimi kama mume na mke, Linda. Nilimtizama nikatabasamu kwa uchungu kisha nikamjibu, tayari nilishakwambia kuhusu hayo mambo. Siwezi kukaribisha moyoni mwangu ikiwa huwezi kuwa mwazi. Akasema kwa upole, sawa, nitakuwa mwazi, lakini tafadhali anza kunifanya kama mmeo. Nikampatia jibu fupi, sawa, nimekuelewa. Niliingia chumbani kimya kimya, lakini dakika chache baadaye naye akaingia akiwa amebeba shuka na mto wake. Bila kusema chochote akaja akajilaza kitandani pembeni yangu. Nikamtazama kisha nikatikisa kichwa nikitabasamu kidogo. Tulilala wote kitandani, lakini hata hakunigusa, na kweli hilo lilifurahisha sana. Sikuwa na hisia naye tena. Yote alikuwa amekauka. Nilijua ninachokihisi kwa sasa hivi ni huruma tu, wala sio upendo. Baada ya siku hiyo maisha yakaendelea kama kawaida, japo upande wangu ulikuwa na changamoto mpya. Nilikuwa nachelewa sana kurudi nyumbani kutokana na majukumu hospitalini. Mara nyingi ilikuwa ni Daktari Milton ambaye alikuwa akinirudisha. Ilikuwa ni zaidi ya siku 3 au 4 mfululizo, yeye ndiye alikuwa akinisaidia kurudi nyumbani. Lakini siku moja asubuhi Gerald alinifuata na kuniambia kwa sauti ya upole lakini yenye msisitizo, kuanzia leo nitakuwa nakupeleka kazini na kukufuata mwenyewe. Nikamsogelea na kumuuliza kwa mashaka, kwa nini ufanye hivyo Gerald?
Unajua wazi kazi yangu haihitaji ukomo kama huo. Utanizibia riziki. Alinitazama kwa muda kisha akamsema kwa sauti yenye maumivu, riziki gani Linda? Wewe ni mke wangu, huwezi kuniambia maneno kama hayo. Maneno yangu yalionekana kumchoma na ghafla macho yake yalijaa ukungu wa huzuni. Niliona kilio kilikuwa kipo karibu na kwa mara ya kwanza nilihisi labda nilipitiliza. Nilimhurumia, ilibidi nimtulize. Nikakubali ombi lake japokuwa moyo wangu ulikuwa na mchanganyiko wa hisia. Hivyo akawa ameanza kunipeleka kazini na kunirudisha siku kila siku. Kwa nje tulionekana kama wanandoa tuliokuwa waliotulia, lakini ndani yangu kulikuwa kuna maswali mengi yaliyokuwa yamekosa majibu. Siku ya jioni Daktari Milton kama kawaida yake alimaliza kazi mapema kama akawa ananisubiria, na aliponiona natoka ndani alishuka kwenye gari, na alipokuwa ananifungulia mlango wa gari lake ghafla Gerald naye akafika. Nikaamua kwa haraka, samahani daktari, leo nitarudi na Gerald. Gerald alishuka kwenye gari lake haraka sana akiwa na hasira isiyofichika. Alinifuata kwa hatua nzito bila hata kusema neno lolote, akanifikia na kunikumbatia mbele ya Daktari Milton. Kisha akanibusu kwa nguvu kwenye mdomo wangu na kuniwekea mkono begani. Akanifungulia mlango wa gari lake na tukaondoka. Sikusema neno lolote ile njiani, nilikuwa nimekaa kimya nikimtizama kwa jicho la pembeni. Alionekana kama mtu ambaye alikuwa anapambana na hisia nzito. Tulipofika nyumbani, aliingia moja kwa moja sebuleni na kuanza kuongea kwa sauti ya hasira iliyokuwa imejaa maumivu. Kwa nini uwe karibu na yule mwanaume? Mbona kuna madaktari wa kike wengi tu? Linda, kwa nini awe yeye kila siku? Nikamwangalia na nikasema kwa utulivu, nisamehe Gerald, lakini Daktari Milton amenieleza wazi kwamba ananipenda. Maneno yangu yalikuwa ni kama radi. Alitetemeka. Macho yake alipoteza mng'ao, akaketi kwenye sofa huku akiwa amejinamia. Kwa sauti ya chini yenye maumivu makali alisema, inamaanisha kwamba utaachana na mimi Linda na kuolewa na mwanaume mwingine? Nikamtazama nikasema kwa sauti ya upole, Gerald, kwa nini mimi na ndoa gani? Hakujibu, alikuwa amekaa kimya kisha kama ameinuka na kutoka nje bila kusema neno. Sikutaka hata kumwacha aende mbali. Nilihitaji majibu, nikamfuata. Nilipoingia chumbani kwake nilishtuka. Gerald alikuwa amekaa chini akilia kimya kimya huku mikononi mwake akiwa ameshika picha ya mwanamke mtu mzima. Picha ambayo sikuwahi kuiona kabla, lakini kwenye chumba hiko kulikuwa kuna picha nyingi huku mishumaa ikiwa inawaka. Nikamsogelea kwa upole nikamgusa bega na kusema, Gerald, utaumia kiasi hadi lini? Kwa nini hutaki kuwa mkweli kwangu? Kila siku unasema mimi ni mkeo, lakini hujawahi kabisa kuniamini wala hata kunifanya kuwa mke wako. Kwa nini? Gerald aligeuka na kunikumbatia kwa nguvu akitetemeka kama mtu ambaye alikuwa kwenye mateso ya ndani yasiyoelezeka. Nikashindwa kujizuia, nikahisi hofu ndani yangu. Kulikuwa kuna jambo zito lilikuwa limejificha, jambo ambalo pengine lingeweza kubadilisha kila kitu. Baada ya kumbatio la muda mrefu, Gerald alitulia kisha akaanza kuzungumza kwa sauti ya chini iliyojaa huzuni. Nisamehe sana Linda. Sikuwa tayari kumwambia mtu yeyote mambo yangu. Nilihisi hakuna atakayenielewa zaidi ya kunicheka. Linda, nimepoteza watu wawili muhimu sana katika maisha yangu ndani ya mwezi mmoja tu. Hicho ndicho kimeniumiza sana, na kila nilipojaribu kufanya jambo najikuta nakosea, najikuta nashindwa kabisa kujikusanya. Alishusha pumzi nzito, macho yake yakielekea kwenye picha ambayo alikuwa ameishikilia, kisha akasema, huyu ni mama yangu. Alipata homa kali ghafla, hali yake ikabadilika haraka sana, hakuchukua muda alifariki. Baada ya hapo nikabaki na dadangu wa pekee. Yeye alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana. Tangu alipojifungua hakuwahi kuwa sawa kabisa. Alipatwa na matatizo ya akili na kwa bahati mbaya mume wake alionekana kumsusa. Hakuna aliyekuwa anajishughulisha naye. Mimi na mama yetu ambaye amefariki tulibaki kuwa faraja na msaada kwake. Alikuna uso wake kwa mkono wake wa kulia akijaribu kuficha machozi yaliyokuwa yakimbubujika. Baada ya mama kufariki, hali ya dadangu ilizidi kudhoofika. Na kabla hata sijapona maumivu ya msiba wa mama, dadangu naye akafariki. Linda, ndio maana siku ile niliondoka ghafla na kukuacha hotelini. Yule mwanamke aliyenifuata pale ni rafiki wa dadangu aliyekuja kunipa taarifa kwamba dadangu naye amefariki dunia. Dadangu naye amefariki dunia. Nilishtuka sana kusikia maneno yale. Kila nilichokuwa nikisikia siku ile ilikuwa ni mbali sana na ukweli huu mchungu. Nilihisi hatia kubwa moyoni. Nikamwongezea maumivu mtu ambaye tayari alikuwa yupo kwenye giza la huzuni. Bila kufikiria mara mbili nikamkumbatia Gerald kwa nguvu, nikamtuliza kwa upole. Alikuwa akilia taratibu kifuani mwangu. Nilitamani ningeweza kurudisha muda nyuma ili nijue mapema, ili nimfariji, ili nisihukumu. Lakini sasa yote yalishatokea. Nilichoweza kufanya ilikuwa ni kuwa upande wake katika kipindi kile kigumu. Bila kumwachia, nilizidi kumbana kifuani kwangu, nikisikia sauti yake ya kupumua iliyochanganyika na huzuni na uchungu. Hakuna ambaye alikuwa na jibu la kumfariji kikamilifu, lakini kuwapo kimya karibu na tayari kumsikiliza ilikuwa ni faraja ya pekee kwake. Baada ya muda alinyanyua kichwa chake akafuta machozi polepole, kisha akanitazama kwa macho yaliyokuwa yamejaa maswali na hofu. Linda, naomba usiondoke. Najua sikuwa mzuri sana kwako.
Najua nimejenga ukuta kati yetu kwa sababu ya maumivu yangu, lakini sitaki kukupoteza, alisema kwa sauti ya udhaifu. Nikamshika mikono yote miwili nikatikisa kichwa polepole. Gerald, hata kama siku zote hujaweza kuniambia kila kitu, bado nipo hapa. Hujanipoteza. Ila nataka tuwe wazi kwa kila jambo. Sitaki maisha ya kubashiriana hisia za au kufikiria kila mara kama nipo peke yangu kwenye mahusiano haya. Alinyamaza kwa sekunde kadhaa kisha akasema, nitaanza kujifunza kukuamini Linda. Sina mtu mwingine tena duniani wa kunipa moyo zaidi yako. Nikatabasamu kwa uchungu ule wa mtu ambaye amepitia mengi lakini bado ana matumaini. Tulikaa kimya kwa muda, kila mmoja akiyatafakari maisha yake. Nilikumbuka kuhusu Love, hivyo nikamuuliza kwa sauti ya upole, kwa hiyo Love ni mtoto dadako? Akatikisa kichwa kujibu ndio, anaitwa Angel. Lakini Love ni jina ambalo mamake alikuwa akimuita sana. Alikuwa akimuita hivyo kila saa, kila mahali. Kwa hiyo mimi nililisi hilo jina kama njia ya kumwenzi dadangu. Nilikuna kichwa kidogo nikatabasamu kwa huzuni. Oh, sasa nimekuelewa. Pole sana Gerald. Kweli unapitia mengi. Akanitazama kwa macho yaliyokuwa yamelegea, akahema kwa kina kisha akasema, asante kwa kunielewa. Wewe ni zawadi ya amani katika msiba wa maisha yangu. Basi bwana, basi bwana, usiku huo ndio ulikuwa usiku wa kufungua ndoa yetu. Yule akanifuata kwa upole, akanishika mkono na kuniomba kwa sauti ya staa kabisa, Linda, naomba leo tuizinishe ndoa yetu. Sitaki tena kuishi kwa mashaka. Nataka tuanze maisha yetu rasmi ya mke na mume kama utakuwa tayari kunikubali kama mume wako. Sikuwa na kinyongo tena moyoni mwangu. Baada ya yote aliyoniambia, nilihisi kweli anahitaji mtu wa kumsimamia moyo wake. Nilikubali kwa moyo mweupe nikiwa tayari kuwa mke wake kwa kila hali. Lakini leo mbwa yule alinipa shosi ya kitoto, vibaya mno. Nilihisi kama vile nimezimia hivi. Yaani sikuweza hata kulinganisha na vile alivyokuwa akinifanyaga Jackson. Huyo ni nyuma kabisa. Alinigeuza geuza kama samaki kwenye kalai na mafuta ya moto. Sijui alinipania kwa kiasi gani, maana alikuwa na roho ya ajabu sana. Kama alikuwa anataka kuandika historia kwenye mwili wangu. Nilikosa pumzi mara kadhaa. Nikapigwa na butwa mpaka nikajikuta nikiwa nashika shika shingo kana kwamba nilikuwa nahisi kelele za mwili wangu ndani. Mapigo ya moyo yaliruka bila hata mpangilio na nilichobaki nacho ilikuwa ni mshangao tu. Nilijua yule mtu sio wa kawaida tena. Alikuwa amenibeba kama malkia. Na ile nguvu aliyonipa haikutoka tu kwa mwili, ilikuwa na hisia, upendo, huzuni na matumaini yote yalikusanyika pamoja. Baada ya kila kitu tulilala kimya, kila mmoja akitafakari njia aliyotoka nayo kufika hapo. Nikiwa nimeegemea kifua chake, nilihisi mikono yake ikiendelea kunishika kwa upole kana kwamba hakutaka nitoke mbali na hapo. Nilikuwa najua wazi maisha yangu sasa yamebadilika. Sikuwa tena Linda yule wa jana. Nilikuwa mke wa Gerald. Na ndani ya mabadiliko hayo nilijua vita haijaisha, lakini nimepata mtu wa kupigana nami bega kwa bega. Nilipoamka asubuhi, mwili wangu ulikuwa umechoka, kila sehemu ilikuwa inaniuma kwa shughuli ya usiku. Lakini katika maumivu hayo kulikuwa kuna hisia tamu za ushindi wa upendo. Nilimwangalia Gerald pale kitandani akiwa amelala kwa utulivu, lakini moyoni nilikuwa nimeanza kuweka mipaka. Moyo wa wivu ndani yangu haukuniruhusu kuachilia upendo ule usimamiwe hovyo. Nilijikaza, nikamsogelea na kumwambia kwa upole, "Gerald, naomba upunguze mazoea na sekretari wako." Alinitazama kwa tabasamu kisha akacheka kwa sauti laini na kusema, "Linda, sijawahi hata kumwaza huyo mtu kwenye maisha yangu. Wewe ndiye mke wangu na moyo wangu wote upo kwako." Nikamsogelea zaidi nikasema, "Na usisubutu hata kumwaza, maana nitakata mtu masikio." Alizidi kucheka na kuniambia kwa sauti ya mapenzi, "Asante sana mke wangu kwa siku ya jana. Leo najihisi mwepesi sana, lakini pia nataka kukupongeza. Wewe ni fundi sana Linda. Sijui hata kwa nini nilichelewa kukuoa." Nikatabasamu kwa aibu na kutizama chini. Ukweli ni kwamba ule ufundi ulianza mwanzo tu, lakini alivyoendelea maumivu yalinifanya nione dunia inazunguka. Lakini bado alinipa sifa, na hiyo ikanifanya nijisikie wa thamani. Aliniaga kwa upendo, akachukua begi lake na kuondoka kazini. Mimi nikajikaza kuamka, kumwamsha Angel Love. Nikamwandaa kwenda shule kisha nikampeleka mwenyewe. Niliandika ripoti kazini kwamba na dharura, nikaituma kwa barua pepe. Majira saa 4 asubuhi nikiwa nimelala kitandani na kigauni chepesi, nilisikia hodi mlangoni. Niliposogea kufungua geti nikamkuta Dr. Milton akiwa amesimama pale. Aliponiona alilamba midomo yake kwa dharau, akanitazama kwa macho ya kutamani. "Milton, si ulikuwa unapaswa kuwa kazini sasa hivi wewe?" Niliuliza kwa mshangao. "Nataka tuongee Linda," alijibu bila taibu. Nikamkazia macho nikasema kwa msimamo, "Milton, sikuwahi kukupa matumaini yoyote tangu uliponiambia kwamba unanipenda. Labda ucheshi wangu uliokufanya uamini kuna nafasi, lakini sikuwahi kukuwaza hata siku moja. Tafadhali nisamehe."
Nilipogeuka kufunga geti, ghafla nilivamia kwa nguvu na kunikumbatia. Mwili wangu ulikuwa hauna nguvu, bado nilikuwa dhaifu, lakini kabla hajafanya lolote zaidi alichotwa mtama mmoja mkali tukadondoka wote. Nilipofumba na kufumbua macho nikamwona Gerald alikuwa amefika pale. Kwa haraka akaniinua na kuniweka nyuma yake, kisha akamshika Milton kwa hasira akamvuta nje ya nyumba bila kusema akabamiza geti, kisha akatoa simu yake na kumwambia mtu ambaye alikuwa anaongea naye, "Kata hilo jina haraka sana." Baada ya kumaliza kuongea na simu, Gerald aligeuka na akaniangalia. Alikuwa na hasira kali, akanishika mkono hadi ndani akaniweka kwenye sofa. Akatembea tembea ndani ya sebule, halafu akaniuliza kwa sauti ya kuumizwa, "Hujaridhika na nilichokupa jana hadi umpigie mwanaume wako?" Nilimkazia macho nikasema kwa mshangao, "Gerald, unaongea nini? Hivi umechanganyikiwa? Sijawahi hata kufikiria hivyo. Nahisi kuishiwa pawa. Hivi hivi Linda." Alijibu huko akiwa anaendelea kutembea. Nikavuta taratibu nikamkumbatia. Alipovuta pumzi ndefu na kuziachia, nilijua tayari amepoa. Nikamletea maji, nikamshika mkono wake na kumwambia kwa utulivu, "Siwezi kusaliti kwa namna yote Gerald, kwa sababu nakupenda sana. Namshukuru sana mamangu kwa kukuchagua wewe kwa ajili yangu mimi." Gerald akatabasamu akaniangalia kwa upendo kisha akanikumbatia kwa nguvu. Baada ya siku hiyo tuliishi kwa amani na furaha. Tulijifunza kulinda penzi letu kwa uaminifu na mipaka. Tulipata watoto wawili wa kuvutia na Angel Love alizidi kukua katika mazingira ya upendo. Mpaka leo tunaishi kwa furaha tukienzi ndoa yetu ambayo ilijengwa juu ya uaminifu, heshima na upendo wa kweli. Kuhusu Dr. Milton sikumuona tena hospitali na sikujua ilikuwaje kwa wakati ule, lakini mwaka jana nikaja kujua kuwa Gerald ni mmoja kati ya watu wazito kwenye ile hospitali. Ndio maana neno lake moja tu ni kama amri. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika simulizi yetu fupi. Alinioa akaondoka na ex wake akaniacha honeymoon hotelini. Imeandikwa na Madam Na, ikiwa imesimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Mwisho wa simulizi fupi ni mwanzo wa simulizi nyingine nyingi nzuri na tamu kutoka hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na sisi kwa burudani zaidi, kujifunza na kuburudika kupitia simulizi fupi na ndefu. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Alamsik.